Bana falia tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Njoo tuzungumze michezo. Niko naye hapa Zuberi Mkaraboko, supa kweli kweli. Bwana, baada ya kitambo kirefu leo tena niko naye ndugu yangu wa faida kutokea pale Morogoro, Mindu, mji kasoro bahari. Uko vizuri kaka?
Niko safi sana.
Habari za siku mbili tatu?
Tunamshukuru Mungu.
Ndiyo.
Habari nzuri kwa sababu tuko na afya njema.
Kabisa.
Si afya tu sambamba na uzima. Hicho ni kitu muhimu kwa sababu unaweza ukajaliwa afya ukakosa uzima.
Ndiyo.
Wenzetu wako ICU wana afya lakini wanakosa uzima.
Okay.
Lakini sisi Mungu katupa yote, tuna afya, tuna uzima. Ndio maana tumepata nafasi, tumeketi pamoja hapa leo.
Ndiyo. Bana Zuberi Mkaraboko, watu walikuwa wamekumisi kweli kweli. Messages zilikuwa nyingi, bwana Cisco vipi, mbona tumuone Mkaraboko? Sikuoni naye Mkaraboko, mambo yanakuaje? Nikasema ndugu yangu yuko Morogoro kwanza kwenye majukumu, atarejea Dar es Salaam Tanzania, na tutaendelea pia kupeana taarifa nzuri za michezo na burudani. Bana, miongoni mwa taarifa ambazo zimefanya tuitane nyakati hizi ni pale mitaa ya Twiga na Jangwani kuelekea kwenye mchezo wao dhidi ya Azam FC wana lambalamba waoka mikate ya jiji matajiri wa pale Chamazi pembezoni kidogo mwa jiji hili la Dar es Salaam. Bana, taarifa Young Africans anakosa wale nyota muhimu kweli kweli, takriban watano kwenye kikosi cha kwanza ambao ukitazama kwenye ile michezo 10 ya mwisho Azam alishinda michezo miwili, Yanga alishinda michezo iliyobaki na vitu kama hivyo. Lakini wale ambao waliapia kwenye michezo mingi ambayo Yanga alipata matokeo mazuri, leo wengi wao hawataonekana dhidi ya Azam FC, kwa maana ya Pacome Peodoh Zouzoua si sehemu ya kikosi ambacho cha Yanga kitakacho ivaa Azam FC. Lakini pia Dickson Nixon Job, beki kitasa kweli kweli, naye si miongoni mwa wachezaji ambaye atakuwepo. Clement Walid Mzize, mwamba kweli kweli huyu, naye pia hatakuwa sehemu ya kikosi. Lakini bila kusahau Mayday Mayday Shedraki Sakaboka, na yeye ni 50-50 dhidi ya Azam FC pamoja na wachezaji kadha wa kadha. Hii inatupa taswira gani kuelekea kwenye mchezo mgumu kweli kweli, dabi hii ya Mzizima?
Yanga na Azam ni mchezo wa kuchomeana hita. Kwa maana nazungumza hivyo kando ya wachezaji ulioorodhesha, lakini natazama uwezo wa hizi timu wa kucheza mpaka wanakutana hiyo mechi ya kesho.
Yes. Okay.
Lakini muonekano wa ushindani wakiwa wanacheza wao na timu zingine, ndio maana nimesema ni mchezo wa kuchomeana hita. Kwa nini? Kwa sababu ukitazama kocha Pedro na coach Ibenge Florent na vile ambavyo Azam inacheza na hivi ambavyo Yanga ya Pedro inacheza, na ukiangalia tabia zao za vile wanavyocheza na vile wanavyoshinda mechi zao na ugumu wanaopata kwenye mechi zao wanavyoutafutia majibu, unabaini kwamba wote ni technical fast paced coach ambao wanapenda kutumia wachezaji ambao ni technical fast paced players.
Yeah. Ndio. Yeah. Ndio.
Tafsiri yake ni nini?
Okay.
Hawa ni makocha ambao wanategemea timu zao zishambulie pindi ambapo wapinzani wanakuwa wamedondosha mipira sehemu ya mtego.
Okay.
Unapokuwa umedondosha mpira kwenye deep position, wao wanapokuwa wameileta kwenye kuorganize defense, ndivyo ambavyo wanataka kushambulia. Sasa hawa makochi mara nyingi hawaoneshi ufundi maeneo yote ya kiwanja.
Okay.
Wao wanataka ufundi kwenye zile nafasi unazoacha wakiwa wanakushambulia kwa kutumia pasi ndefu, washambuliaji wenye kasi ambao mara zote ndio wanakuwa wanaifanya timu icheze. Mara nyingi wakiwa wanacheza hawakuoneshi timu ikiwa na utawala mkubwa wa mchezo, na ndio maana unaweza kusema Cisco ni shahidi.
Sawa. Yeah.
Kwa nini mashabiki wa Yanga sasa hivi hawariziki na timu? Kwani haishindi?
Inashinda.
Shida ni kwamba wamezoea kuwa na makocha ambao wao ni makocha ambao timu ina ufundi eneo kubwa la kiwanja. Maeneo yote mna sprint all over the pitch defensively, mnakimbia mkiwa mnajilinda kwa kuonyima nafasi wapinzani, mnakimbia mkiwa mnajilinda kwa nyinyi kucheza ile offensively. Kwa bahati mbaya sasa hivi timu haichezi katika mtindo huo, hivyo wanakujikuta wanaachana mbali.
Okay.
Kwa hiyo timu ikipoteza mpira ni kama pressure inazidi sana, na wao hawakuzoea kuona timu ikiwa katika muktadha huo. Kadhalika na Azam. Lakini tabu imekuwa eneo moja tu. Kwa nini na jaribu kusema ni mchezo wa kuchomea naita? Kwa sababu moja, Azam na Yanga wakikutana, Azam hata akiwa anajikongoja anageuza utaratibu. Na mara nyingi nimekuwa nikisema Azam Anakuwa kama tunaweza kusema anakuwa kama last born wa kishua ambaye anageuka na roho ya yatima anapokutana na Young Africans, anageuka kabisa, timu inabadilika namna ya kucheza. Kwa nini? Kumekuwa kuna ushindani mkubwa, lakini tukitazama records za mechi tano zilizopita, Young Africans anashinda mechi zake nne, ana sare moja. Azam ana sare mechi mbili, anashinda mechi tatu. Na ukirejea aina ya uchezaji wao wa sasa unagundua hii ni mechi ya kuchomea naita, kwa sababu moja, hawa wote wanapenda kukimbia kwenye nafasi na timu zote zimejiandaa kucheza hivyo. Sasa ni nani hasa watakuwa na majibu mazuri? Nadhani kati ya makocha wote wawili, mmoja mwenye hesabu nyepesi za kutafsiri mchezo kiufundi zaidi anaweza katupa mechi bora, mmoja mwenye uhitaji mgumu wa kutaka kutafsiri mechi kimbinu zaidi anaweza katupa mechi nyepesi. Kwa nini? Kwa sababu moja, hii ni mechi ambayo Yanga wanahitaji utulivu wa saikolojia zaidi kutaka alama iwe moja ama tatu zote kwa ufanisi. Azam wanahitaji kuleta ahueni ya kuona wana vita nafasi ya pili kwa kuendelea kupata alama tatu. Sasa agri ama nguvu yoyote ya hasira ya mechi iambatane na ufundi wa saikolojia kuicheza. Kinyume na hilo, tutakwenda kushuhudia mechi ambayo inaweza kuwa na kadi nyingi, mechi ambayo pia inaweza ikawa inakupishana zaidi, kwa sababu ni timu ambazo hazina utulivu wa kufanya pressure kwa mpinzani moja kwa moja. Zimekuwa zikipishana kwa kucheza wazi. Utarejea mechi yao ile mara ya mwisho ambao hao walicheza, utakumbuka moja ya maeneo ambayo tuliona ni pressure football ni vile ambavyo walikuwa wanapishana kwa nyakati na kila upande una hatari, licha Azam pia kuwa na mchezaji kimoja kapewa kadi nyekundu. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba sio makocha ambao wanatafsiri mechi kwenye ukubwa wa matukio kiwanjani, ni makocha wanaotafsiri mechi kwenye njia nyepesi za kushinda mechi kiwanjani. Yeye ndio anasema direct football. Unatafsiri mechi kushinda mechi katika njia nyepesi kiwanjani. Njia nyepesi ni kutafuta nafasi kwa usahihi, ufunge, ujilinde. Lakini njia ngumu ya kutafsiri mechi kiwanjani ni control pressure, kudetect midfield ya mwenzako, kudetect pressure ya mwenzako, maana ukamate kila idara alafu itafsiri mechi kwa mahitaji yako, kitu ambacho hawa makocha wote hawafanyi hivyo. Kwa hivyo ndio maana nikasema hii ni mechi ya kuchomea na ita. Kila mtu ana nafasi ya kusubiri kipi kitampa ufanisi wakati gani.
Okay. Bana sawa, ni Zuberi Mkaraboko huyo. Tuko naye hapa studio naenda kupata zile small small details, taarifa ndogo ndogo, na umepata kusikia ni mchezo wa aina gani, lakini kukosekana kwa nyota hao ambao huenda wakashuhudia mchezo huo wakiwa majumbani ya majukwani. Mchezo utakuwaje? Mkaraboko pia ameeleza A to Z namna ambavyo mambo anatarajia kuwa, lakini ukitazama sasa mchezo wenyewe na Yanga kuwakosa hao nyota ambao tumeorodhesha hapa, unadhani nafasi kubwa sasa ya kupata matokeo kwenye uhalisia ni nani kwako anakuwa namba 1 na nani anasimama kama namba 2 baada ya dakika 90 kutamatika?
Yanga bado wana nguvu zaidi mbele ya Azam. Unazungumza timu ambayo washambuliaji wake wawili wana magoli 12.
Ndio.
Dube ana goli 6, Dep ana goli 6. Wakati tunazungumza Azam kinara wa mabao tunamzungumza Faisal mwenye goli 6 kwa sasa na yeye.
Ndio.
Lakini unarudi naangalia rotating cast kwenye timu haswa kwenye kupeana majukumu na namna timu inavyocheza kwa recent performance kuanzia mechi 5 zilizopita. Kwenye makaratasi Yanga Africans bado anaingia binafsi kwangu akiwa na nafasi kubwa kwenda kutafsiri mchezo. Lakini pia ni msingi wake wa timu. Unajua Yanga ni rahisi sana kuwakosoa kwamba hawajafanya usajili mzuri, lakini ni ngumu kuwakosoa kama wana timu mbovu. Yanga hawajafanya usajili mzuri, lakini bado wana timu bora.
Wana timu bora, yes.
Kwa nini? Kwa sababu wachezaji wao bora ambao wamewasaidia misimu yote bado wako nao kwenye timu. Na kwa bahati mbaya tumeanza kushindwa kutofautisha form ya mchezaji na mchezaji aliyecheza muda mwingi. Kucheza muda mwingi halijawahi kuwa tatizo kama uko kwenye form. Kucheza muda mwingi ni tatizo kama hauko kwenye form.
Kwenye form, yes.
Sasa hivi kuna lugha utasikia mtu anakuambia Max kacheza sana apumzike. Messi amepumzika. Ronaldo anapumzika. Mchezaji anaweza kapumzika pale ambapo ana majeraha. Anaweza kapumzishwa kwa sababu anapumzishwa technically au tactically, kiufundi hana msaada kwenye timu. Lakini Young Africans wachezaji wao ambao wanaisaidia timu kuleta matokeo ndio hao hao wamefanya timu yao bora misimu yote na ndio wanao kwenye timu. Kwa mfano unaizungumzia mechi ya kesho ambayo ukiondoa Dick ambaye kiuhalisia wamemkosa tangu mechi iliyopita, wana Bakar ambaye ni mbadala. Ibra alipumzishwa kwa sababu yuko kumwandaa kumpa utulivu mechi hii. Lakini unamwangalia Shabalala, ndio hao hao wachezaji wao ambao kwenye form siku zote. Unamzungumzia Isla ambao ndio wachezaji kwenye form, Duke ndio hao hao, Mudathir Yahya Abbas ndio hao hao. Sasa hivi wana ingizo jipya kama Damaro Kamara, wakati mwingine anaingia kuipa utulivu timu. Dube ni mchezaji ambao wako naye kwenye timu, lakini sina shaka ingizo la Dep Na Depo unajua ni kama risasi inasubiri bunduki tu imekaa engo gani ifyatuke.
Ndio. Okay.
Sasa bunduki kama itakuwa imetengenezwa mazingira ya kutokufyatuka, huwezi kuona ubora wa Depo. Lakini timu ikiwa ina flow kwenye free flowing attacks, timu inasogea kwa mpinzani kwa ufanisi.
Yeah.
Depo ni mshambuliaji ambaye ana sifa za mshambuliaji yoyote mzuri duniani.
Ndio.
Anakaa kwenye nafasi, anaotea nafasi, ana uwezo wa kufanya maamuzi, anakisia matukio, lakini vile vile anasoma mchezo, kitu ambacho timu ikiwa kwenye flow unampata ubora wake. Lakini timu ambapo inakuwa iko kwenye flow ndiko ambako naye huwezi kumtajia ubora wake, kwa sababu miongoni mwa mechi ambazo watu wamekuwa wakizitaja kwa Depo hazina ubora ni zile mechi ambazo Young Africans walikuwa wako kwenye mfuko wa shati, alafu wakati huo aliyeshika kaweka hapa hapa mfuko wa shati, alafu mtu kashikilia kifuani.
Okay.
Kwa hivyo ilikuwa inatoa nafasi. Kwa hivyo unaona ni mshambuliaji ambaye anaweza kuleta tija. Lakini kirudi kwa Dube, yuko kwenye fomu nzuri.
Yes.
Azam timu nzuri sana kucheza na Yanga, ina ubora mzuri sana kucheza na Yanga, lakini shida ni makosa ya safu yake ya ulinzi wanapopokea pressure.
Yeah.
Ukirejea miongoni mwa timu ambayo kwa sasa kwenye ligi yetu imefungwa magoli machache ni Young Africans.
Okay.
Wana magoli mawili msimu wote tunazungumzia sasa.
Yeah. Yeah, kabisa.
Lakini Azam ni timu ambayo imeruhusu idadi kubwa ya mabao. Lakini unaangalia makosa yao wanayafanya muda gani. Kuna namna Azam haichezi kama organized defense, ni kwa muda mrefu, licha ya kwamba coach Florent Ibenge tunasema defensive resilience coach, makocha ambao wanatengeneza timu zao katika mtiririko wa kujilinda ili washambulie, lakini bado timu yake haijaonyesha uimara wenye kujilinda ili washambulie. Sasa unapokwenda kucheza na timu kama Young Africans ambao wanashambulia kwa mionzi, nasema wanashambulia kwa mionzi kwa sababu wao wakija hawaji kwa kumenya matukio eneo lote. Wakati mwingine wanataka kupiga mipira kwenye nafasi wa kufuate kama walivyofanya na JKT Tanzania, tumeona juzi wamefanya na Singida.
Yeah.
Sasa ule mtindo wa kushambulia kwa mionzi na namna ambavyo safu ya ulinzi ya Azam inapokuwa disorganized, kama watakubali kuingia kwenye pressure ni shida, kwa sababu kiuhalisia naamini vita ya kwanza Azam ni midfield. Kitu ambacho Young Africans kwa mtindo wao kushambulia kwa mionzi, mara nyingi wao midfield hawaitumii kama sehemu ya kuarticulate style yao ya kucheza. Kama ukifuatilia Pedro.
Okay. Yeah.
Pedro kwenye midfield sio sehemu yake ya mipango.
Ndio.
Midfield ni sehemu yake ya kubadilisha direction. Mipira ikifika kwenye midfield haraka inapelekwa width, haraka wanataka kuipiga deep, haraka. Kwa hiyo yeye kwenye midfield ni sehemu ya kubadilisha mwelekeo. Yaani kama roundabout Young Africans kwenye midfield. Timu zingine kwenye midfield tunasema ndio powerhouse. Mipango yote inatengenezwa kwenye midfield. Na Azam wamekuwa ni powerhouse kwenye midfield. Na najua na nafikiri pia unaweza ukaiona hii kesho. Mpango wa Ibenge kwenye midfield anataka kuifanya powerhouse. Mpango wa Pedro kwenye midfield anaifanya roundabout. Sehemu ambayo ya kumtoa mwelekeo timu ipeleke wapi. Sasa nani atapatia? Ni yule ambaye matukio yake yataenda kwa hesabu sahihi. Kwa hivyo na utazama ni mchezo ambao nimesema tayari ni wa kuchomea naita, lakini namna ambavyo nasema kila mtu ana kikohozi afu kaingia store yenye vumbi.
Okay. Yeah.
Sasa Azam na Yanga ni kila mtu ana kikohozi afu anaingia store yenye vumbi.
Alafu pigia store yenye vumbi.
Sasa nani atapiga chafu ya mapema? Pengine ndio inaweza kutoa nafasi ya kutazama mchezo unakwenda katika muktadha gani.
Bwana, Yanga na Azam wote wana kikohozi, alafu wameingia kwenye store yenye vumbi. Nani atapiga chafu ya mapema ni swala la muda, tunasubiri kweli kweli. Hii si ya kitoto, ndio kusema ya kwamba hayawi hayawi sasa nakwenda kuwa asiye na mwana eleke jiwe, kidivi la mwali kivika bwana, ndivyo ambavyo tunazungumza kule nyumbani kwetu. Mimi nataka sasa nisikie kutokea kwako mwamba kweli kweli, bingwa kwenye huu uchambuzi wa mpira wa miguu bwana Zuberi Mkaraboko, namna ambavyo sasa tunazitazama timu zote, umezichambua kiufundi zaidi. Hali ya hewa unafikiri itaenda kuathiri vipi mchezo? Kumekuwa na hizi mvua mvua na vitu kama hivyo, lakini cha pili, ukitazama huu mchezo ukijumuisha vyote, ufundi, wachezaji watakaokosekana, hali ya hewa na mambo kadha wa kadha, kwako binafsi unadhani ni mchezo ambao utakuwa mabao mengi ama ni mchezo ambao hautakuwa na idadi kubwa ya mabao kulingana na vitu vyote vya ufundi ambavyo unavitazama?
Asili ya huu mchezo hauwezi kuwa na mabao mengi kwa sababu moja, kuna timu inafukuza ubingwa.
Okay.
Nidhamu yake ya kwanza ni kucheza kimkakati sana, kwa sababu kiuhalisia wao wanahitaji alama na kujipa utulivu, kuijenga timu katika utulivu, wanasema ultimate composure.
Sawa. Yeah. Yeah.
Ndio maana unaweza kuona mechi nyingi za Young Africans wanakuwa wanacheza kwa kutunza energy sana, lakini Azam ni mechi ambayo wanahitaji kuwa na physicality kubwa. Kwa hiyo wakati mwingine physicality kubwa kwenye mechi inaweza ikatutolea mechi yenye ufundi sana, tukajikuta ni mechi ambayo iliambatana na mapambano zaidi, imejaa mbinu. Kwa hiyo unaweza kukuta hicho kitu tunachokihitaji tusikione sana. Lakini hali ya hewa wakati mwingine kwa uwanja wa Benjamin Mkapa nafikiri umekuwa unatoa utulivu kiasi, tunaweza tukashuhudia mpira, lakini kama mvua ikiwa kubwa sana nadhani tunapataga athari kidogo ya maji pale kiwanjani. Lakini na utazama ni mchezo ambao unahitaji hekima na mtu ambaye anakosa utulivu, kwa sababu kiuhalisia Azam anapotaka kucheza na Yanga ni physicality inambeba, tumia nguvu nyingi ili watu wasipate utulivu wa kawaida kucheza, kwa sababu mkiruhusu nafasi maana yake kila mmoja ataonyesha ufundi wake wa ziada.
Okay.
Kwa hivyo ni mchezo ambao unauona uko katika mzani huo, lakini kiukweli ni mchezo mgumu kwa sababu nature ya huu mchezo kuna mtu hataki kupoteza alama, nature ya huu mchezo kuna mtu anataka kupata alama. Sasa tafsiri yake ni kwamba staili ya kucheza ndio inafanya mechi iwe ngumu na mbaya zaidi, mbaya zaidi. Kwa nini mechi sasa hivi zinakuwa ngumu? Watu wanataka kuleta visingizio visivyokuwepo. Mechi zinakuwa ngumu Cisco kwa sababu moja, ligi ndio imefika hatua ya maamuzi sasa.
Yeah.
Kuna timu iko na vita ya wazi ya ubingwa ni Young Africans. Kuna timu inataka angalau iwe kwenye nafasi ya ubingwa, lakini hesabu nyingine isiwe mbali hata nafasi ya pili. Unazungumzia Simba, unazungumzia JKT Tanzania, unazungumzia Azam. Sasa nini ambacho kinafanya michezo iwe migumu? Kwa kila mechi unapokutana na hao wakubwa wa maamuzi ndio mechi zako za kupata alama.
Yeah. Kabisa.
Sasa hilo ndio eneo ambalo pia linaitwa ugumu. Lakini ugumu zaidi pia ni hizi mechi dhidi ya timu kama Yanga ambayo inaongoza ligi sasa hivi, matayarisho yake kwa timu yoyote yanakuwa katika ushindani mkubwa. Bahati mbaya watu wanashindwa kuheshimu namna ambavyo wapinzani wa Young Africans wanavyo read game.
Yeah.
Yanga inakabiliwa na mechi ngumu kwa sababu kila mmoja anaitolea jicho, anayehusudu fomu yake. Sasa tafsiri yake, ukihusudu fomu yake lazima watu waje na mkakati sana.
Yeah.
Utakumbuka hata kuanzia mechi ya dabi, tazama mechi waliocheza juzi dhidi ya Tanzania Prisons. Discipline ya Tanzania Prisons, unapocheza na timu ambayo ni kinara anaongoza ligi, lazima uje tactical, unasema umefanya tactical experiment ya kutosha kwamba hii timu ina quality kiwango hicho, lazima tucheze. Na hata Azam pengine mechi ya kesho kutwa, mechi ya kesho na Yanga, utegemee tactical experiment ya Azam haitotoa mechi nyepesi kwa Young Africans. Kwa sababu kwanza lazima wataangalia key players namna gani wana roles kwenye team, na ili utoe hizo roles lazima upambane nao sana, na ndio maana unashuhudia mechi zina ushindani sana, kwa sababu muda uliopita uliofika sasa hivi makocha wote wanadili na tactical experiment kuona nini ambacho tunafanya dhidi ya timu ambayo tunahitaji matokeo.
Okay.
Kwa hiyo hiki ni kipindi ambacho mtu anataka kutengeneza uji wa futari, anaacha pilipili manga, anataka kuweka tangawizi.
Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu anataka kutibu unachokihitaji, wakati mwingine upate kitu tofauti. Kwa nini? Ni kwa sababu ya nature ya timu na mazingira ya ligi na ushindani wa timu na nani ambaye anahofiwa.
Yeah.
Azam ili aoneshe yuko na ushindani lazima aanze kushughulika na Young Africans.
Okay.
Sasa mechi kama namna hii ndio zinatuletea mechi zenye ushindani na ngumu, na makochi wanajua, makochi wakubwa wanajua, wana kitu wanaita tactical periodization.
Yeah.
Unafahamu kwamba kiuhalisia sisi tunaongoza ligi. Cha kwanza, wachezaji wetu wanapitia kipindi kigumu, mbinu zetu zinapitia kipindi kigumu. Kila ushindi wetu wa mechi moja unakuwa mgumu mechi ya pili, sababu kila mmoja anakuja ana read sisi tunashindaje, ana read sisi tunafanyaje.
Kabisa. Yeah.
Sasa watu wanashindwa kutofautisha hilo kwamba kwa nini wanapitia wakati mgumu, wanapitia wakati mgumu hivyo. Lakini mechi za timu ambazo zinafanana viwango mara nyingi ndio tunaziona zina ushindani wa tabaka hilo ambalo kwa huku kwetu imekuwa tofauti. Sasa timu ambayo ikishinda mara nyingi tunataka kuona kama ndio inapata upendeleo. Tunasahau kwamba mechi ukiona ngumu watu wanafanana viwango. Hata mechi ya juzi ya wale Singida na Simba, ugumu ule ni kwa sababu Singida na Simba wanakaribiana viwango.
Yeah, na Simba. Okay.
Lakini mtu mwingine tactically ambaye ana quality ya juu ndio maana kuona mechi yake kama anashinda kwa wepesi, lakini sio anashinda kwa wepesi, anashinda kwa hesabu kubwa, kwa sababu kiuhalisia ubora wake ndio unampa ushindi wa mechi.
Bana, mimi ni kushukuru wewe ambaye ulitufuatilia mimi pamoja naye hapa mwamba kweli kweli, mwite Zuberi Mkaraboko tokea mwanzo mpaka sasa tuliposema kwamba inatosha, tuweke nukta then tutazame mambo mengine. 20 dakika zimetutosha kweli kweli kukupatia wewe taarifa nzuri bora na bomba, mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, endelea kuwa nasi, lakini pia usisahau kutusikiliza na kufuatilia pia. Kama bado huja like, huja comment, basi unaweza kufanya hivyo ili mambo yawe mazuri kweli kweli. Jina langu naitwa Cisco, nyuma ya kamera Uncle Vuma Zela Busara, lakini bila kusahau Protocol Master mwite Katalambula Yusufu mzee wa mambo vipi. Nilikuwa naye hapa Zuberi Super Mkaraboko, kwa pamoja tuna la ziada. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Itoshe kusema wailalika masalam.